Naam, ni siku nyingine tena msikilizaji na mtazamaji wa Kwetu News 24, umekutana nasi tena katika siku ya leo ili kuweza kujua kipi kinajiri mashariki mwa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, ambako tutakuletea habari mbalimbali na matukio yanayojiri pande nne za dunia, hususan mashariki mwa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Tutagusia habari ambazo zinaendelea kwenye uwanja wa mapambano. Habari hizi za leo tutagusia vita mashariki mwa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo pamoja na mwendelezo mzima wa matukio, lakini pia habari za kitaifa. Na leo tunatuhama ndani ya mashariki mwa DRC, hususan kwenye tarafa la Uvira pamoja na Fizi.
Nimefanya audio hii kwa wakongomani wote wa province ya Sud Kivu. Audio nimependa ifikie viongozi wetu wanaotureprésente katika mainstitution kubwa. Population ya Sud Kivu, ba notable yetu wote, ba représentant yetu katika gouvernement provincial, national aussi, et dans l'Assemblée provinciale et dans l'Assemblée nationale et au Sénat. Ni kwamba tutakumbushana ya kama Sud Kivu tuko muvita, japo tulikuwa tukitegemea vita moja tu ya risasi, lakini vita zinaonekana tuko na vita tatu. Vita ya kwanza ni ya risasi, inaelekea wajeshi. Vita ya pili ni vita ya kisiasa yenye iko liée ku changement ama révision ya constitution. Vita ya tatu ni vita ya njala. Tangu mwezi wa pili 2025, leo tunakuwa mwezi ya saba 2026, ni karibuni mwaka na nusu, population ya Sud Kivu iko nasumbuka. Bafonctionnaire ya l'État benye balikuwa na bafanyakazi nyumbani mwao habapokei, au wafanyakazi walikuwa wanawatumikia nao wako chini wanaikala. Wafanyabiashara wadogo wadogo walikuwa wanajitupa huku na kule, nao wanatumika difficilement parce que kuko crise monétaire, hakuna gisi ya kufanya biashara, hakuna wa kubinunua, njia ziko bloquées huku na kule. Province ya Sud Kivu haijicommunique na province zingine wala ni territoire zingine wanajicommunique difficilement. Tutafanya nini ili population hii tuisaidie pour les denrées alimentaires? Inawezekana siasa ya mzuri, uongozi mzuri, kusaidia raia ni kukubali kusogelele population na kugawanya na population, na ndio maana tulikuwa tunaona inabidi wafanya siasa wetu, inabidi ba représentants yetu bajinyanganye ili basaidie maprojet za ba jeune entrepreneur. Labuda hizi maprojet za ba jeune zinasaidia mafamille. Inabidi wa représentants yetu, wafanya siasa wetu wasaidie mara tena hizi maAVEC za bamama, aba mama benye banalamukia asubuhi, banaenda tafuta masambaza, banatafuta matomate na familia zinaishi. Kama viongozi wanaweza itika, wanajinyang'anya kadogo kadogo, hizi maAVEC za aba bamama zisaidiwe territoire kwa territoire, ville kwa ville. Et c'est pourquoi tulipropose hivi, inabidi viongozi wetu waingie pamoja, watafute montant ya 900 000 dollars na ikawezekana 1 million. Franga zitapatikana je? Zile franga zinaweza patikana kama inakubalika. Caucus ya badéputés provinciaux ya Sud Kivu banaingia pamoja, banamobiliser 50 000 dollars. Caucus ya badéputés nationaux natifs du Sud-Kivu banaingia pamoja, banamobiliser 350 000 dollars. Basénateur ya Sud-Kivu banaingiana pamoja, banapata nabo 50 000 dollars.
Bamembre ya gouvernement provincial, baministre provinciaux bengine banatafuta nabo 50 000 dollars. Bamembre ya gouvernement central, les ministres nationaux natifs du Sud Kivu, banatafuta nabo 50 000 dollars. Bamembre ya maparti politique, ba AM, ba PN et donc banatif ya Sud Kivu, kama vile tunatafuta UNC 100 000 dollars, AFDC 100 000 dollars, ANC 30 000 dollars, APOSEM 15 000 dollars, FPCN Claude Nyamugabo 15 000 dollars, ABS 50 000 dollars, gouverneur wa Sud Kivu et le vice gouverneur 50 000. Hii pesa yote tunapata 900 000. Hii 900 000 dolari tunaangalia huit territoire yenye na compose province ya Sud Kivu, kila territoire inapewa 100 000. Hii 100 000, hii ingine 100 000 itabakia inapewa province ya Sud Kivu zaidi, isaidie zile maAVEC za bamama na isaidie aba ba jeune entrepreneur labuda pamoja na ile watu wanawezi furahi sababu wanagawanya na viongozi yao. Voilà, ilikuwa ni kwa yale wazee, familia zinasumbuka, wabunge wetu. Labuda mtajiuliza hii pesa itafika kwa wao watu je? Vile munatumaka pesa yenaendeaka kwenye manyumba zililungula, na njo vile ile nayo itafika. Vile munatumaka pesa kwa aba bajene benye bana badekoraka, bana bafanyia ma article, mafoto bya kubatapatapa, na njo vile nazo zitafika. Et donc tuko muvita, lakini watu biko na droit ya kuishi, na wabunge wetu mujikaze, muwe makini, musaidie population. Wafanya siasa yetu msaidie population. Même président de la République naye, hii déjà tuko déjà mu vacances, masomo itafunguka leo, kesho wala kesho yake. Kama inaweza uwezekana, président de la République amwange tu maconteneurs na maconteneurs za macahiers na mabics, et pourquoi pas mauniforme, sababu batu biko mu période yenye iko très très difficile. Kama inaweza uwezekana, président de la République amwange tu maballons na maballons za mauniforme, amwange tu maballons na maballons za macahiers, tuangalie watoto watafungula masomo je, sababu population Sud Kivu watu wanasumbuka sana. Ilikuwa ni sauti ya porte-parole wa Babubu. Kama inaweza uwezekana, mawazo yetu itie shie bote pamoja na trouver solution. Asante.
Kufikia hapo, msikilizaji, sina la ziada na kushukuru kwa muda wako. Hii ni Kwetu News 24. Hadi wakati mwingine, kwa heri.